Mpasua Msonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
I'm not one for taking chances, risking everything.
Hujambo mpendwa mtazamaji, na karibu katika makala ya leo, mechi za AFCON leo. Leo ikiwa Julai mosi mwaka 2019, niruhusu kukaribisha katika mwezi mpya, mwezi wenye mambo mapya na matokeo tofauti. Hii leo nchini Misri, sawa na vile zilivyochezwa hiyo jana siku ya Jumapili. Mechi mbili za kwanza zitakazochezwa wakati mmoja ni kama ifuatavyo. Kwenye uwanja wa Al Salam, timu ya Namibia, The Brave Warriors, mashujaa jasiri, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Ryan Nyambe mwenye umri wa miaka 21, wataugaragaza mpira na timu ya Ivory Coast, The Elephants, Tembo. Tembo hawa wataongozwa na mchezaji wao Mamba Wilfried Zaha mwenye umri wa miaka 26. Watoto hawa wa Ibrahim Kamara, The Elephants, watalenga kupata ushindi katika mechi hii dhidi ya watoto wa Ricardo Mannetti, mashujaa jasiri kutoka Namibia, ambao hawatataka kuchujwa licha ya kwamba nafasi yao ya kuchujwa iko juu zaidi kuliko ya wenzao Ivory Coast. Wakati mechi hii ikiendelea kwenye uwanja wa 30 June, timu ya Bafana Bafana kutoka Afrika Kusini wakiongozwa na mchezaji wao nguli mwenye umri wa miaka 25 chini ya usimamizi na ukocha wa Stuart Baxter watakuwa wanapimana nguvu na timu kutoka Morocco, Atlas Lions. Simba hawa kutoka Atlas watakuwa wananguruma wakiongozwa na kinara wao Hakim Ziyech mwenye umri wa miaka 26 chini ya usimamizi na ukocha wa Herve Renard. Mpendwa mtazamaji, mechi hii ya Afrika Kusini na Morocco ni mechi ya kutazama, maana Afrika Kusini kupitia kwa timu yao Bafana Bafana wana uwezekano mkubwa sana wa kuchujwa na wataingia uwanjani wakilijua hilo. Hivyo basi kwao kitakuwa ni kisa cha kufa au kupona. Kwenye muda wa saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki, mechi mbili zitachezwa tena mtawalia. Mechi ya kwanza ikichezwa kwenye uwanja wa Al Salam kati ya timu ya Harambee Stars kutoka Kenya, jirani zetu hapa Tanzania, wakiongozwa na mchezaji nguli Victor Wanyama mwenye umri wa miaka 27. Watoto hawa wa Sebastian Min wanaendelea kuongeza nafasi yao ya kuchaguliwa kama timu ya tatu bora zaidi, na endapo watashinda mechi hii, basi watakuwa kwenye 16 bora. Kwa sasa hivi bado haieleweki vizuri endapo hawatashinda ni nini itakuwa hatima yao. Vijana hawa kutoka Kenya watangurumiwa na Simba wa Teranga, Senegal, wakiongozwa na mchezaji wao nguli Sadio Mane mwenye umri wa miaka 27 chini ya usimamizi wa mwalimu wao au kocha wao Aliou Cisse. Wakati huo huo bado kwenye kundi la cha, na wakati huo huo wa saa 4 kamili juu ya alama saa za Afrika Mashariki, mechi nyingine kati ya vijana wetu hapa Tanzania, Taifa Stars, wakiongozwa na mchezaji nguli Mbwana Samatta mwenye umri wa miaka 26 chini ya usimamizi wa kocha Emmanuel Amunike, watajibwaga uwanjani dhidi ya timu ya Algeria, The Desert Foxes, mbweha wa Jangwani. Mbweha hawa wa Jangwani watakuwa wanamtegemea mchezaji wao nguli Riyad Mahrez mwenye umri wa miaka 28 katika kuwapatia ushindi, ushindi ambao wote wanautamani.
Watoto hawa wa Djamel Belmadi waliishinda timu ya Kenya jirani yetu kwa magoli 2-0. Timu yetu ya Tanzania Taifa Stars watanuia kushinda mechi hii ili hata wanaporudi nyumbani warudi nyumbani wakiwa na fahari ya kuwahi kuishinda timu ya Waarabu ya Algeria. Mpendwa mtazamaji, hizo ndizo mechi za leo AFCON. Kutoka katika dawati letu la habari hapa Mpasua Msonobari TV, twazitakia timu bora zaidi ushindi. Hata hivyo, hatutaona haya kupigia upatu timu yetu ya Taifa Stars ambayo ndiyo damu yetu, na wanavyosema Waswahili, mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Hapo ulipo utaishabikia timu gani kati ya mechi hizi nne zinazochezwa leo?
Not one for taking chances, risking everything. But when I first saw you, I could feel every bone in my body begging me to leave.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana.
Said hello when your eyes
Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo.
good came from something
Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku.
be the same.
Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar visiwani.
Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.